Leo shughuli kubwa tunafanya usafi kwa lengo moja. Tunapokwenda kufanya biashara masaa 24, Kariakoo lazima iwe safi, lazima ipendeze, lazima mazingira yake yaakisi hali halisi ya umataifa wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo tunafahamu sote, shopping ya hapa inafanyika na mataifa mbalimbali. Ni senta kubwa ambayo mataifa yanakutana kununua na kuuza biashara. Sasa tumeanza Kariakoo masaa 24. Kariakoo hoye! Rais Samia hoye! Albert John Chalamila hoye! Kwa swala la usalama, ulinzi na usalama umeimarishwa sana. Tayari vyombo viko imara, viko macho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya usalama inakuwa safi. Na mara nyingi usalama, kama alivyosema jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba usalama unaanza na sisi wenyewe wafanyabiashara. Na bahati nzuri Kariakoo muda wote kuna usalama. Kwa hiyo tunapokwenda usiku tunaongeza vitu ambavyo vinaashiria usalama. Tunafunga kamera, tunafunga taa nyingi, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa nje na wa ndani ya nchi wanakuwa salama. Ndugu zangu, biashara inakwenda kuzunguka maradufu, wateja wanakwenda kuongeza maradufu, mama ntilie wanakwenda kufanya kazi maradufu, bodaboda wanafanya kazi maradufu, hata wengine ambao walikuwa watamani kufanya biashara Kariakoo sasa wanatamani wawe Kariakoo. Lakini niwahakikishie, mkuu wa mkoa amesema vyema jana, baada ya kufungua hapa, hata senta zingine pia zitaendelea kufanya kazi masaa 24. Na maeneo mengi ambayo tumeyamark tumeyaona yanastahili kufanya kazi masaa 24. Lakini niwaambie, hayo maeneo mengine yameshaanza kufanya kazi masaa 24. Lakini tunaweka sawa utaratibu ili kuimarisha ulinzi na usalama, kuimarisha mifumo ya kisheria, kuimarisha mifumo ambayo ya kibiashara ambayo hayawezi kuwa kikwazo kwa mfanyabiashara kufanya vyema biashara, lakini bali yanakuwa ni wezeshi kwa mfanyabiashara kufanya biashara bila kupata hasara. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo mtaona tumevaa makombati hivi vizibao, ikiwa ni ishara kwamba tunaendelea kufanya usafi, ikiwa ni ishara kwamba Kariakoo haiwezi kwenda bila kuwa safi, kwa sababu wanakuja mpaka marais wanaingia humu, mawaziri wanaingia humu. Kwa hiyo tunahitaji mazingira yawe safi na salama kwa wateja wetu, lakini pia kwa biashara zetu. Ndugu zangu, tuitikie mwito huu wa kufanya biashara masaa 24. Huna haja ya kufunga biashara saa 12 wakati mabasi yanakwenda masaa 24, UDART inakwenda masaa 24, daladala sasa hivi hazipumziki mpaka asubuhi. Wewe ni nani unakwenda kulala? Hutaki pesa? Jibu ni hapana. Kila mmoja anataka nini? Pesa. Huu ni wakati wa kutengeneza pesa. Dar es Salaam mnalima hamlimi? Kazi kilimo cha Dar es Salaam ni biashara. Kwa maana sasa ili uweze kutengeneza pesa, punguza usingizi, piga kazi masaa 24, Dar es Salaam inawezekana.
Kila kitu ambacho umekielekeza tutakwenda kukitekeleza. Masaa 24 sisi kwetu ndio wimbo wa kudumu wa kila siku, na kuanzia sasa kila mmoja wetu tuhubiri masaa 24. Mheshimiwa Katibu Tawala, tuko tayari na tuko tayari kusimamia maelekezo yako na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana.
Sisi wafanyabiashara tutaendelea kuwa bega kwa bega na serikali. Sisi wafanyabiashara tutaendelea kufanya kazi masaa 24. Nini tunakiomba kwenye serikali ya mkoa? Barabara zote ziendelee kuwa wazi. Ndugu yangu Lusinde aendelee kutupa ushirikiano, barabara ziwe wazi mchana na barabara ziwe wazi usiku. Kuwa wazi mchana na usiku ndio kukuza uchumi, ndio kukuza mauzo yetu ya biashara. Mauzo yakiwa makubwa sana ndio kodi itapatikana. Mauzo yakiwa madogo kodi itakosekana, na kodi ikipatikana ndio miradi itafanyika serikali. Hili lote kwa pamoja tunategemea tutaendelea kushirikiana. Nini tunachokiomba kwenye serikali ya mkoa kingine ni mazingira ya usalama yaendelee kuboreshwa, lakini hizi taa kwenye hizi korido hizi Taa ziendelee kuongezeka hata tukishirikiana na wenye nyumba, ili usalama uwe mzuri na tuweze kufikia yale malengo ya serikali na tuweze kufikia malengo ya kukuza mtaji na uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Tutaendelea kushirikiana na nyinyi serikali na wenzetu wafanyabiashara wakubwa kuhakikisha malengo yetu na malengo ya serikali na malengo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yanaenda kutimia kupitia kwa wananchi wake pamoja na sisi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie sisi tumepokea, tutaendelea kushirikiana na nyie, tutafanya kazi kwa pamoja na tuko tayari kufanya biashara masaa 24. Changamoto ndogo ndogo zipo, jana nilizisema na leo nitarudia. Nikuombe Mheshimiwa Katibu Tawala, kwenye fursa kama hizi tunaachwa achwa kidogo. Kwa hiyo nenda kafikirie fikirie, tunapojenga masoko, kwenye masoko haya kimkakati, basi wamachinga wanatamani kufanya biashara kwenye maeneo hayo na wao wapate nafasi za kufanya biashara, kwa sababu tunaamini masoko haya yanajengwa kwa fedha za Watanzania, pamoja kwamba fedha hizi amehangaika Mheshimiwa Rais, lakini sote tunaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa hili kwa pamoja.